Mafanikio haya ambayo tunayaona katika sekta ya nishati ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Miradi hii inatekelezeka kwa sababu Mheshimiwa Rais anatafuta fedha za kutekeleza miradi hii. Kama sekta wezeshi, lengo la mpango ni kuhakikisha sekta ya nishati inachangia katika ukuaji wa biashara, ukuaji wa viwanda pamoja na ukuaji wa kiuchumi na shughuli nyingine za jamii. Kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mpango, sekta ya nishati imejikita kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, tunaboresha misingi ya kiuchumi katika sekta ya mafuta na gesi, lakini vile vile tunaendelea kuboresha mazingira wezeshi ya kuhusisha sekta binafsi katika sekta hii muhimu ya nishati. Wakati tunaanza utekelezaji wa mpango huu 2021, tulikuwa tuna megawati 1571 ambazo zilikuwa zinachangia katika gridi yetu ya taifa. Leo na ambapo tunaenda kumaliza bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaenda kuwa na uwezo, yani installed capacity ya takriban megawati 3914 pamoja na mradi mkubwa wa Julius Nyerere ambao waheshimiwa wabunge wametoa pongezi juu ya utekelezaji wa mradi huu ambao kwa sasa hivi tuna mitambo minne inayozalisha megawati 940. Tunayo miradi mingine ambayo inaendelea pia ya uzalishaji. Tunao mradi wa Malagarasi kule Kigoma ambao ukikamilika utaenda kuzalisha takriban megawati 49.5. Pamoja na mradi wa Malagarasi tunao mradi wa Kakono kule Kagera ambao ukikamilika utaenda kuzalisha takriban megawati 87.8. Pamoja na miradi hii mitatu tunao mradi wa uzalishaji wa umeme kwa jua Kishapu pale sola ambao unaenda kuzalisha megawati 150. Mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza zaidi vyanzo vya nishati jadidifu ili kupunguza utegemezi wa kiuchumi, lakini kuongeza usalama wa nishati, lakini vile vile kuleta uendelevu wa kinishati ambao unachangia kiasi kikubwa sana katika kulinda mazingira. Waheshimiwa wabunge wamechangia katika sekta ya mafuta na gesi, na kwa kweli nimewasikia juu ya matamanio yao ya kuona mradi wetu wa LNG unaendelea, na ndiyo matamanio ya serikali. Ni mradi ambao utazalisha takriban futi za ujazo trilioni 45. Waheshimiwa wabunge hapa wamesema pamoja na ugunduzi wa gesi takriban TCF 57 tunazalisha katika vitalu viwili tu vya Songosongo pamoja na Mnazi Bay. Nataka niwaambie baada ya miaka 16 leo serikali imetoa development license katika kitalu cha Ruvuma Ntorya, na kitalu hiki kina jumla ya futi za ujazo trilioni 1.4, lakini baada ya miaka takriban 12 tunaenda kwenye duru la tano la kunadi vitalu ifikapo mwezi Machi.